Yaani naona mimi naweza kufanya kwenye engo ya Yanga kwenye kuwatania watu wa Simba. Haji mimi nitamfundisha, alafu sasa tuwekene bato sasa. Ila siku hizi ukimfundisha mtu anakufunika.
Na nachokiona. Lakini tayari wewe unabebwa sana na huo mtazamo. Nataka uniambie ugumu wa hicho unachokifanya. Kazi yako ugumu wake ni nini? Ukiacha kwamba nyumbani umesema status inapungua na mambo mengine, ugumu wake ni nini mwingine ambao sisi hatujui?
Ugumu wake bwana. Mimi ugumu ananipa Ahmed Ally.
Ahmed anakupa ugumu gani?
Ugumu Ahmed Ally ananipa kwamba yani kuna muda anataka naongea sentensi kwa haraka. Kwa sababu kuicapture, sababu mimi na asili ya kigugumizi. Kwa hiyo kuicapture pa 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 na kuna mpaka naambia bwana, ni kwa sababu nishampiga sasa, bro, ukifanya interview ongea taratibu taratibu. Sasa Roberto, nini bwana? Wewe mimi ninavyoongea sasa ndugu wangu, unataka leo uweke uwe. Ngambia bro, mimi na kigugumizi kwa si ongea taratibu taratibu. Mimi kwanza ugumu ni huo ambaye anakuwa anaongea haraka haraka sana. Lakini mimi kufanya hivi leo sije kuongea chochote. Yaani acha nizungumze. Iti inaitwaje iti vitu?
Bwana, hawa ni Power Media.
Yes, sije kuongea popote lakini pamoja niwape exclusive. Mimi nishie kwenda kwenye dubbing za tamthilia za Kiswahili, za ku translate kwa Kiswahili. Nishie kufanya pale, nikafanya interview mara ya kwanza, nikapita mara ya pili, nikamwambia wewe uwezi una kigugumizi, afu nilikuwa napenda vibaya mno. Wewe uwezi una kigugumizi. Kwa ile kitu nikarudi nyumbani, afu nikamwambia sasa wewe bado una kigugumizi unaenda kufanya nini? Kama sasa tunaangalia yani tusingane tu picha video, harusi, si nini, hebu tuje na engo zingine. Kwa hiyo wale wakaniambia bwana wewe bado una kigugumizi, kwa sababu nikipewa zile punch za kupanic nakuwa nashindwa. Mtu kigugumizi kwambia haya sema nakufukuza, nakufukuza tu kigugumizi nakuja pale. Kuna kuweza kuendana na ile sentence ambayo inaenda kwenye. Kwa hiyo nikamwambia uwezi, kwa hiyo acha tafuta shughuli zingine. Kwa hata ile idea ilivyoikuja nikasema watu nilivyorekodi, watu waikubali. Nikasema hapa hapa napashikilia. Lakini mimi hiyo nilifanya kwa sababu ya baada ya kuona nimekosa kisehemu fulani. Kwa hiyo kulingana sasa mimi sasa yes nimekosa kwenye tamthilia kwenye nini kwenye kutranslate kwenye dubbing. Sasa huko sana nachukua sauti ya mtu sasa nacheza nayo sasa.
Unalala nayo mbele.
Kwa hiyo wewe alivyonipa hiyo idea nikasema sasa hapa ngoja hii ni kazi nayo sasa.
Kwa Tanzania ambacho unatakiwa kujua kwamba kumbe sio rahisi. Lumato ameshajaribu kwenda kwenye upande wa tamthilia hizi zinazoangalia za Kituruki, sijui za Kilatino ambazo watu wanatia Kiswahili, kutoka kwenye lugha ambayo ya asili yake kwenda kwenye lugha ya Kiswahili, tunaziangalia sana kwenye mativi yetu nyumbani, lakini alikataliwa kwa sababu ana kigugumizi. Sasa nataka nikwambie kitu mtazamaji kwamba kigugumizi chako sio tatizo. Mungu ana namna yake. Kaweka kitu chako ndani kwenye kigugumizi. Yaani kigugumizi chako ni faida, ni upekee wako.
Yaani upekee.
Kuna watu hawakuona lakini wife aliona na akasema hapa unaweza kushikilia. Kwa hiyo hata wewe uko nyumbani, ulemavu, mapungufu ya watu wengine wanavyokutazama, lakini Mungu ana uwezo wa kukutazama tofauti kwenye hicho hicho kinachokana udhaifu. Kwa hiyo usiache kuamini unachoweza kukifanya. Nataka niende kwenye peji yako sasa. Kabisa hapa peji yako ya Instagram bwana. Haya maswali yanayofuata kwenda kwenye peji tu. Baada ya kuwa umenipa ABC za wewe ni nani, nataka tukaone ambacho bwana, mimi nataka tu nakuuliza kwenye peji ipi bwana? Fungulia simu yako.
Ndio simu yangu hii.
Hapa mimi hiyo picha naona hii hapa basi, hii hapa. Au hizi hela zako bwana, hizi hela zako, hizi hela zako. Hizi hela zako hapana.
Okay, hiyo basi toa.
Bwana, hii bwana mtazamaji unaweza kumuona bwana mkubwa alichomoa umeme kwanza hapa. Baada ya kuchomoa umeme akakaa kwenye kona. Akamsubiri Kipara. Kipara ni mwanae wa karibu mno. Akampiga kabali mchongoko. Akamwekea umeme kichwani. Alafu akamwambia Kibu Dennis alisumbuliwa sana. Nataka kuniambia hii. Yaani kwa nini hivi?
Walidhamiria.
Yaani kwa nini unaona wasilishe kwa njia hii?
Hiyo interview alifanya mwezi wa 3 hivi mwaka huu.
Ndio.
Asa ile dubbing ile hakuongea chochote.
Kuongea chochote.
Kwa mimi sasa ikanipa ugumu kwa sababu Tanzania wanataka wapate, yani Simba atakifungwa. Watanzania wanataka wapate neno lolote kutoka Semaji. Sasa Semaji asipoongea mimi nakuwa ni ngumu kupata asubuhi. Kwa kabidi nitafute content ambayo Kibu Dennis aliumizwaga kwenye dubbing iliyopita miezi mitatu nyuma huko.
Kwa makaburi.
Nikaipata, nilipata akasema, sasa hii sasa Nikitengeneza kwenye engo ya kuna walidhamiria. Kwa Kipala mimi na toi ambayo ni mwanangu na toi. Nalibeba toi langu, wewe vaa jezi ya Yanga. Alafu watu wengi wanauliza kwamba kwa nini jezi ya Yanga nakuwa naiacha ile nembo yao wadhamini, alafu mimi yangu naitoa. Mimi tayari kwenye kampuni ya mtu sehemu fulani nafanya naye kazi. Kwa nikivaa ile ni kwangu kidogo haileti picha nzuri. Ingawa mwanzo nilikuwa nazivaa kwa sababu nilikuwa siko chini ya mtu. Kwa sasa niko chini ya mtu ambaye niko chini ya Balevo. Kwa hiyo nikivaa zile inaonekana kama ninaipromote. Umeona eh? Naipromote ile kampuni. In case angekuja ofisini, au mtu akija ofisini, bwana tufanye kitu. Sawa, okay. Bwana kuna kiasi hivyo si biashara. Lakini Kipala yeye hajafuata na mtu yoyote. Yuko naona video zake amevaa ile zamini yake fresh sababu ni Yanga ina shida. Mimi sasa nikisema ni okay nike pale sababu niko chini ya mtu fulani.
Kidogo kimkataba itakuwa ina shida sana.
Kidogo yani mkataba hajaruhusu hiyo kitu, lakini mimi naona haita picha nzuri.
Hapa bwana, caption inasema kwamba sikuwahi kuongea chochote swala la dabi. Na nyuma mwiko, ila leo nawapa siri mlikuwa mjui ndugu zanguni kwamba chuma kilitolewa kababa.
Chuma kitolewe. Kwa pale sasa inaonekana kama wewe sasa nyinyi si mliumiza Kibu. Asa mimi leo sikuachi. Kwa pale niliposema aliumizwa enga. Umeona ile setting ya enga? Ile setting kusema enga. Yaani kitu ni setting pale. Nikasema ni mguu chini enga, ni hapo utatoroka. Yaani kitu ni setting pale. Kwa hiyo nikisema aliumia enga, kwa lazima utoke sababu ni mkono mmoja imeweka chini. Kwa hiyo mkono mmoja kwa uwezo kukamata kukaba. Kwa bidi akachomoka. Kuchomoka ndo nikazaka.
Bwana, leo nimepata nafasi ya kujua kile kilichoendelea.
Nikampelekea.
Kumbe bwana pale kila kitu kile kilikuwa kiko kwenye script.
Ya script kila kitu tunachoongea.
Kwamba mimi nikifanya hivi kwenye enka wewe utachomoka.
Chomoka.
Sio kama utani.
Kwenye drip labda nakupiga sindano ya drip pale kuna point nikifikia labda pengine pepesuka. Yaani kila kitu pale kilikuwa kwenye script.
Lakini hapo kuna clip nyingine naona unapigisha tu gwaride hapa.
Hiyo leo asubuhi.
Hii sasa mpya kabisa hapa. No, katika watu wako unapigisha gwaride bwana hapa umesema mashujaa wetu tunawapenda sana, ila mtambue kuwa kwenye mpira wa miguu kuna namna tunawachukulia na mtatusamehe sana. Mashujaa, neno mashujaa zingatia kwamba mashujaa ndo hawa ndo hao waliokuta leo.
Ni timu ya jeshi. Hao ni timu ya jeshi.
Unawakubali.
Mimi sina kubali kwa sababu ni walinzi wetu wanatulinda.
Lakini kwa swala la soka
Kwenye soka watatusamehe.
jamani hivi hili ni eneo gani unafanyia hizi, unashoot eneo gani?
Kwenye soka watatusamehe tu hapo. Hiyo ni maeneo ya Yombo.
Ah, Yombo eh.
Pale ni Yombo, ila hiyo huo uwanja ni maeneo ya Yombo Vituka. Chini ya diwani wetu Fulgence Uliza. Kwa hiyo ni eneo la Yombo Vituka na rekodi hizo content. Chini ya uongozi wa diwani wetu mpendwa Fulgence Uliza. Jamaa ana jina fulani nzito. Wewe ni diwani wa kule Yombo Vituka.
Ndio maana diwani jina la ruhusu.
Kwanza jamaa Blazamini afu ametulia, afu anaelewa. Ana shida.